Kwa niaba ya klabu ya Simba ningependa sana kuwashukuru waandishi wa habari ambao leo hii mmeacha kazi nyingi ambazo pia ni za muhimu sana na kuungana nasi hapa. Tunawashukuru sana. Waandishi wa habari na vyombo vya habari mmeendelea kuwa ni nguzo muhimu sana kwa klabu yetu. Nyinyi ndio mmekuwa kiunganishi cha maana na chenye nguvu kati yetu sisi na mashabiki na wanachama wetu ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo naomba mpokee shukrani zetu za dhati sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, na naamini pia kwangu mimi na kwa wajumbe wengi waliopo hapa mbele, hii ni mara ya kwanza kuongea na nyinyi kwenye mwaka huu. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri kwenye mwaka mpya 2024. Wiki kadhaa zilizopita mliyaona matangazo kupitia njia mbalimbali ambazo zilitumika kuhusiana na maboresho ya katiba ya Simba. Na kati ya jambo moja kuu lililowasilishwa pale lilikuwa ni uteuzi wa kamati maalum ya kusimamia maboresho hayo. Kimantiki, mkutano huu sio wa kwangu mimi, una mwenyekiti wake na mwenye mkutano. Na ningependa kutumia fursa hii kuwatambulisha baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo ya maboresho, nikianza na mwenyekiti wake mwanasheria Hussein Kita, pia mjumbe mwingine ambaye ni mwanasheria Aziza Msangi, pia mjumbe mwingine Hamisi Mkoma, pia mjumbe mwingine Masud Hassan maarufu kama Ustadh Masud. Kwa niaba ya Simba kwanza niwapongeze sana wajumbe wa kamati hii. Kazi mliyofanya ni kazi ngumu, mahsus na muhimu sana kwa mustakabali wa klabu yetu sasa na miaka mingi sana inayofuata. Simba inaenda kuandika historia kwa mara nyingine tena Tanzania. Nisiwe kuzungumza mengi, bali nikukaribishe mwenyekiti, kwa kuwa huu ni mkutano wa waandishi wa habari wa kwako. Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana ndugu Imani, CEO wa Simba. Ndugu wanahabari, habari za asubuhi. Karibuni sana kwenye mkutano wetu huu ambao tumeuitisha mahsusi kwa ajili ya kutoa briefing ya kazi ambayo tumeifanya, kazi ambayo inakwenda kukamilika siku ya Jumapili kwenye mkutano mkuu wa Simba Sports Club. Sasa kabla sijaeleza tulichokifanya, pengine nitoe background kidogo ya mchakato huu. Mchakato huu wa maboresho ya katiba ni zao la mchakato wa transformation ya klabu ya Simba ambao umekuwa ukiendelea kwa miaka kadhaa, takriban 6 sasa kama sijakosea. Mtakumbuka kwamba awali mchakato wa transformation ulipoanza tulipitia mikwamo ya hapa na pale, na moja katika mikwamo hiyo ni ule ambapo tume ya ushindani ilituzuia kuendelea na mchakato ikitutaka kutekeleza mambo kadhaa. Sasa kutokana na yale ambayo tume ya ushindani iliyaelekeza, serikali kupitia vyombo vyake BMT na RITA wakawa kuna mambo wametaka tuyatekeleze. Muda ukawa umepita, tunajaribu kutekeleza lakini hatufiki mwisho. Hivi karibuni waziri mwenye dhamana ya michezo akatuita kutaka kujua kwa nini mchakato huu wa transformation ya Simba haukamiliki. Akaelezwa jitihada ambazo Simba ilikuwa ikifanya na wapi ilikuwa inakwama. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri akaitisha mkutano ambao ulijumuisha Simba, Baraza la Michezo la Taifa na RITA kama wadau ambao walielekezwa kusimamia mchakato huu wa transformation ndani ya Simba pamoja na TFF. Katika mkutano ule yakakubalika sasa mambo ambayo kama yakifanyiwa kazi mchakato wa transformation wa Simba utakwenda kukamilika. Yalikuwa mambo kadhaa, lakini muhimu ambayo yanagusa katiba yetu moja kwa moja yalikuwa ni mambo sita. Mambo haya sita ambayo yako kwenye kumbukumbu sasa za kikao rasmi ambacho kilifanyika na waziri na wadau niliowataja, ni pamoja na mamlaka ya uteuzi wa bodi ya wadhamini ya Simba Sports Club ambayo kwa katiba ya sasa ilivyo wanateuliwa na bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo ikaelekezwa kwamba hawa wanatakiwa wateuliwe na mkutano mkuu wa wanachama. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili ilikuwa ni nafasi ya mwenyekiti wa Simba Sports Club. Ukisoma katiba ya sasa, nafasi yake na jinsi anavyopatikana haiko wazi. Kwa hivyo hili ni moja ya mambo ambayo yalielekezwa kwamba yakafanyiwe kazi. La tatu ilikuwa ni malengo ya Simba Sports Club kutakiwa yaelezwe wazi kwenye katiba ya Simba. La nne ni mkutano mkuu na namna ya kupata quorum, nani atahudhuria, kwa sababu Simba inakwenda inakuwa, ikifika siku tuna wanachama 100,000, 200,000, ukumbi utakuwa ni upi? Kwa hiyo ilionekana kuna haja ya kutafuta namna ambayo pengine itakuwa bora zaidi hata miaka 20 30 ijayo ya kufanya mikutano yetu. Kwa hiyo hilo ni jambo la nne ambalo kupitia kikao kile cha Mheshimiwa Waziri lilitakiwa lifanyiwe kazi. La tano ilikuwa ni kuangalia kama bado kuna haja ya kuwa na hiki chombo tunachokiita Simba Sports Club Holding Company Limited, ambayo ndio kampuni inayoshikilia hisa za Simba ndani ya Simba Sports Club Company Limited. Na naamini mnaelewa hii structure ambayo tunaendelea nayo kwa sasa. Kwa hiyo tulitakiwa pia kuangalia, je, kuna haja ya kuendelea kuwa na hicho chombo? Jambo la sita na la mwisho ilikuwa ni ndani ya ile kampuni ya Simba Sports Club Holding Company Limited kuna hisa 99, asilimia 99 zinashikiliwa na bodi ya wadhamini, lakini kuna asilimia 1 ambayo inashikiliwa na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Kwa hiyo maelekezo ya serikali ilikuwa kwamba hii asilimia 1 katiba iseme kwamba huyu mwenyekiti hii si yake, hawezi kuiuza, hawezi kuihamisha, na kwamba anaishikilia tu kama mdhamini ili kui safeguard isije ikatokea siku moja mdhamini mwingine akaja akaona kama ile ni ya kwake au familia yake ikaja kuona kwamba ile asilimia 1 ni ya kwake. Kwa hiyo kutokana na mkutano huo sasa, bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ilipotuteua sisi na wenzangu kuunda kamati hii, ikatupa hadidu za rejea. Hadidu hizo za rejea zilirudia haya ambayo yalitokana na mkutano mkuu, sorry, na mkutano wa Mheshimiwa Waziri. Kwa hivyo kwa maneno mengine ni kwamba mchakato huu wa kwetu ulikuwa ni maalum, specific on very specific areas, very focused. Kwa hiyo haya ndio maeneo ambayo tulikwenda kuyafanyia kazi. Tulipokea maoni mengi, mengine yalitumwa kwa barua pepe, mengine yalitumwa kwa nakala ngumu, mengine tulipigiwa simu kwenye simu zetu binafsi na kutumiwa jumbe za WhatsApp. Ili mradi maoni yalikuwa mengi. Tukakaa vikao physical vilikuwa vikao vinne. Kikao kimoja kilichukua kati ya masaa 6 mpaka 9 wakati mwingine. Hii ni kutaja masaa ya vikao vingine ambavyo tulivifanya kwa njia za mtandao, lakini pia hapo sijazungumzia muda ambao secretariat ilispend katika kuchakata ama kuandaa yale ambayo tumeyadiscuss kwenye vikao vyetu. Lakini mwisho wa siku tukafanikiwa kutoka na lile ambalo tulitakiwa kulifanya kwa mujibu wa hadidu za rejea tulizokuwa tumepewa.
Na labda nirudi nyuma kidogo kabla hatujaingia sasa kwenye mchakato, kwa sababu lengo ilikuwa ni kukamilisha transformation na nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba transformation hii inakamilika kwa wakati. Tulipewa muda ambao ndani yake lazima mchakato huu ukamilike. Sio hivyo tu, Baraza la Michezo la Taifa wakasema kabla hamjenda kwa wanachama, hiyo rasimu mtakayotengeneza mtuletee, tuione, turidhike kwamba haya ndio yale tuliyowaelekeza. Msije mkaenda kwa wanachama mkapitisha, alafu mkirudi sisi tunasema hiki mbona hamkufanya, hiki mbona hamkufanya. Kwa hiyo baada ya vikao hivi, baada ya rasimu yetu, tulikwenda Baraza la Michezo la Taifa tukawaonyesha kile tulichofanya, na nina furaha kuwaambia kwamba tumepata barua kutoka Baraza la Michezo la Taifa inayoonyesha kuridhishwa kwao na kazi tuliyoifanya na kwa namna ambavyo tumetekeleza yale ambayo waliyaagiza, na wakabariki kwamba sasa rasimu yetu iko tayari kwa ajili ya kupelekwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama siku ya Jumapili tarehe 21 ya mwezi huu wa kwanza kwa ajili ya kupitishwa. Wajumbe wote tulihudhuria vikao isipokuwa nafikiri kikao kimoja cha mwisho ambacho kuna mjumbe mmoja ndio hakuhudhuria, lakini kimsingi wajumbe wote walishiriki, na haya mambo sita niliyoyasema hapa yalipitishwa na wajumbe wote. Na kwa kumalizia tu niseme kwamba ukiyatazama haya maeneo sita kwa undani wake ni mambo ambayo yana faida zaidi kwa klabu ya Simba kuliko mtu mwingine yeyote. Na kufikia hapo nadhani nikome kusema, alafu nisikilize kama kuna maswali, lakini kwa ufupi hicho ndicho tulichokifanya na hapo ndipo tulipofikia. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Yes, nakushukuru sana mwenyekiti kwa brief hiyo nzuri uliotupitisha pamoja na waandishi wa habari. Nadhani kuna mkono pale ulinyoshwa. Ndio.
Asante. Labda kwa kujibu tu, ushirikishwaji wa wanachama ulikuwepo, na kwa muda uliokuwepo nadhani ulikuwa ni ushirikishwaji ambao ni reasonable, kwa sababu kwanza hata ukiangalia tu muundo wa kamati yenyewe tuna wajumbe watatu tuseme ambao ni wenye viti wa matawi. Mheshimiwa Hamisi Mkoma ni mwenyekiti wa tawi, Ustadh Masud ni mwenyekiti, mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa tawi. Lakini katika kubalance na jinsia pia, makamu wangu hapa wakili msomi Aziza Msangi ni mwanamama. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, wito wa kuwataka wanachama kutoa maoni ulitolewa, ukenda mtandaoni, ukenda kupitia kurasa zetu mbalimbali, na ukitaka kujua wameshiriki au hawakushiriki ni kiwango cha maoni ambayo sisi kama kamati tuliyapokea. Kwa hiyo sisi tunaridhika kwamba wanachama walishirikishwa na waliitumia fursa hiyo vizuri. Kama nilivyosema mwanzo, maoni yalikuja mengi mazuri, mengine ya mzaha, mengine matusi, lakini yote tumesoma. Nashukuru. Asante. Faida. Labda nianze na hili la kwanza la faida. Faida ya kwanza ya moja kwa moja ni kukamilika kwa mchakato wa transformation ambayo imekuwa ni kiu ya wanasimba ya muda mrefu. Kumekuwa na sintofahamu nyingi, mwekezaji amesubiri mpaka anafika wakati anataka kuchoka. Kwa hiyo hili likikamilika, mchakato wetu wa transformation utatoka hatua iliyopo sasa na kwenda hatua nyingine ambayo nadhani inaweza kuwa ndio ya mwisho, na hili swala litakuwa ni historia. Baada ya hapo itakuwa ni kugusagusa hapa na pale ili kuweza kwenda mbele. Lakini faida ya kwanza kubwa ni kukamilika kwa mchakato wa transformation. Kwa nini huko nyuma hatujafanya? Hata tukifanya leo bado maboresho yanaweza kuja kesho tena na kesho kutwa. Katiba zinaishi. Sawa, kwa hiyo ni jambo linaloishi. Tungefanya jana bado leo haja ingekuwepo. Tunafanya leo na pengine mwakani haja itakuwepo tena. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza kuwa endelevu tu, linakwenda na likitokea tena haja likafanyika tena.
Mkomo. Tutoa nafasi nne.
Sawa, mabadiliko yanaweza kutokea baada ya rasimu hii ya katiba kupitishwa na wanachama.
Ni wazi mabadiliko yatakwenda kutokea.
Subiri kidogo.
Ni wazi mabadiliko yatakwenda kutokea. Ni lini? Bwana mkubwa hapa CEO na bodi tutawaachia. Mimi kazi yangu tuliambiwa kikwazo ni vifungu hivi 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 vya katiba. Kazi yangu ilikuwa kuvifanyia au kuratibu mchakato wa kuvifanyia maboresho. Nimekamilisha. Kwa hiyo kama kikwazo kilikuwa ni hicho, then hakuna sababu nyingine yoyote ya kwa nini transformation isikamilike. Lini CEO na bodi wanaweza wakaeleza.
Okay. Karibu, kuna swali pale. Mawili ya mwisho, la kwako na jingine. Tunaweza tukakesha hapa.
Ilichukua muda gani kuyafanyia kazi haya? Nadhani kama alivyosema CEO mwanzo, toka tulipoteuliwa mwezi wa 12 mwishoni mwishoni pale, immediately tulianza kazi, na kama nilivyoeleza tumekaa vikao vinne virefu masaa 6 mpaka masaa 9, na hivyo ni vikao ambavyo tulikutana physically, lakini kuna vile ambavyo tulifanya kupitia simu. Kuna masaa mengi sana ambayo secretariat imespend kuweza kukamilisha kazi hii ambayo inakwenda kukamilika Jumapili hii. Kwa hiyo kama itapita swali la tumechukua muda gani, itakuwa ni muda toka tumeteuliwa mpaka tarehe 21 ya mwezi wa kwanza 2024, ambao ni chini ya mwezi mmoja.
Swali la mwisho.
Asante. Hili in fact ni la kikatiba na hakuna namna yoyote tungeweza kufanya kinyume chake. Katiba ilitutaka siku 7 kabla ya mkutano mkuu tuwe tumesha share hiyo rasimu na wanachama, na hilo limeshafanyika. Imekuwa shared kupitia matawi na tunavyoongea hivi sasa wanachama wanayo, na kama unafuatilia mijadala kwenye magrupu huko, mijadala inaendelea, ambao sisi kwetu hiyo ni it's a plus kwamba wameipata na wanaijadili. Yes.
Yeah, waandishi wa habari nawashukuru sana. Najua mtakuwa na shauku ya kujua mambo mengi, na siku ya Jumapili nadhani tutaweka utaratibu na nyinyi muweze kuja kushuhudia historia ya klabu yenu ambayo mnaipenda sana na mnaiandikia. Kuipenda kupitia kuandikia. Sitaki kusema muwe biased. Maana yake ni kwamba tutataka muwe sehemu pia ya demokrasia ya Simba. Klabu ya Simba inaamini sana kwenye demokrasia. Nadhani ndio maana mnaona kamati hii ilianza kwanza kwa kutangazwa wazi kabisa na tukaweka kwenye mitandao yetu na wengine wengi mliandika, na leo hii inapokamilisha kazi ya kuandika, nikisema ile sekretariat kuandika kuelekea kwenye mkutano mkuu wa Jumapili, tumekuja tena kuzungumza na wapenzi na wanachama wa Simba, kwa sababu kupitia nyinyi ndio tunaifikia jamii na kila mmoja. Niwashukuruni sana kwa kuendelea kuisupport club yenu na kuwahabarisha wapenzi wa soka, wanachama wa Simba na watu wote ambao wanapenda maendeleo ya soka. Asanteni sana.